Wapendwa, sherehe ya Epifania ni sherehe ambayo Bwana anajidhihirisha kwa mataifa yote. Leo tarehe 4 Januari, Mama Kanisa Katoliki ameadhimisha sherehe ya Epifania. Sherehe hii kimsingi huadhimishwa tarehe 6 Januari, lakini kwa sababu za kichungaji inaweza ikaadhimishwa kabla ya tarehe 6. Wapendwa, sherehe hii inaweka mbele yetu mambo matatu bayana. Jambo la kwanza ni nyota ambayo inawaongoza mamajusi kwenda Bethlehem pangoni kwenda kumwabudu mtoto Yesu. Jambo la pili ni hao mamajusi basi wafalme, watu wenye hekima na makuhani kwenda Bethlehem kumwabudu mtoto Yesu. Na tatu ni zile zawadi ambazo walikuwa wameambatana nazo kumpatia mtoto Yesu. Zawadi ya dhahabu, uvumba na manemane. Zawadi hizi zina maana kubwa sana kiimani. Dhahabu hii iliashiria ufalme wa mtoto huyu aliyezaliwa. Uvumba iliashiria ukuhani. Na katika Agano la Kale uvumba ulikuwa unatumika katika hekalu. Na manemane basi hii ilitumika kutayarisha maiti kabla ya maziko. Na hii ilikuwa inaashiria kwamba huyu mtoto aliyezaliwa sasa atakufa. Kwa hivyo zawadi hizo zote tatu sasa inaonyesha kwamba ni Mungu mfalme anayekuja kumkomboa mwanadamu kwa njia ya